Taasisi ya utafiti wa tiba nchini KEMRI imezindua kitabu cha wanasayansi ili kuwapa motisha wanafunzi ambao wana ndoto ya kuwa wanasayansi siku zijazo. Akizungumza na wanahabari katika uzinduzi huo, msimamizi wa utafiti katika taasisi hiyo Edwin Barasa amedokeza kuwa kuna hitaji kubwa la utafiti wa tiba barani Afrika. Barasa ameongeza kuwa kitabu hicho kimeweka wazi uwezo wa Afrika kutafuta suluhu kupitia utafiti wa sayansi.
One of the things that we are quite keen on as a research organization is to engage with schools to get to encourage students to take up research careers. And what this book does is to show students that it is indeed possible for a young African across the African continent to dream, to dare to dream, not just to be a scientist, but to be a scientist that can make an impact at a global stage.
Ningetaka watoto wajue ya kuwa mwanasayansi ni kupenda science. Kama unapenda science na ungetaka kuwa mtafiti, unaweza ukitia bidii. Si lazima ujisikie lazima nipate A zote. Lazima uwe na kitu ambacho ungetaka kufanya utafiti. Uwe na hiyo kitu kimoja ambacho ungetaka kufanya utafiti. Na ukifanya vizuri utafaulu kwa maisha yako kama mtafiti.
Tuko na maktaba ambazo tunaweza hesabu zinafanya kazi ni tatu, ambazo ziko Malindi, Kilifi na Zisoni, na pia tunatarajia kufungua maktaba mengine mawili ambao iko Gandini na Shariani. Kwa hivyo wanafunzi nilipoangalia wanatoka sehemu hizo, wana nafasi na wako na fursa ya kupata ile elimu ya kisayansi, kupata ile ujuzi, kupata ile knowledge ya kisayansi kupitia maktaba hizo.